Wakulima wa korosho katika kaunti za Lamu, Kwale na Kilifi wamepata afueni baada ya mpango wa kuzindua kilimo cha korosho kuzinduliwa tena hii leo. Gavana wa Kilifi Amason Jeffah Kingi ameitaka serikali kuu kutambua korosho kama mmojawapo ya mimea ya kilimo biashara. Francis Mtalaki alihudhuria uzinduzi huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Miche hii ndiyo tumaini kwa sekta ya korosho iliyofifia hadi kufa, lakini kwa sasa serikali za kaunti za Kilifi, Kwale na Lamu kwa ushirikiano na muungano wa bara Europa wameanza pilikapilika za kuifufua tena sekta hii.
Kuna wengi ambao hata hawajaamini kwamba harakati kama hizi za kufufua ukulima mkorosho zingeanzishwa. Na kama ujuavyo, watu wengi ilikuwa ukiambiwa kwamba tutafufua mkorosho, walikuwa wanasema hizi ni zile hadithi za Abunuwasi za kawaida.
Kuna aina kama 14 za mkorosho ambazo zimefanyiwa utafiti na zinafanya vizuri, na kwa hivyo tunashirikiana na washikadau katika mradi huu kuweza kutoa hizo mbegu hizi ziweze kutumiwa kufanya grafting.
Tatizo la kiwanda cha Kilifi Cashew Nuts kilichangiwa na ufisadi baada ya serikali kulazimika kuuza hisa zake, jambo ambalo limechangia kwa wakazi hawa kuendelea kuwa katika hali ya umaskini kwa kitega uchumi chao kilichokuwa kimeingia maji.
Wale wengine ambao wanataka kuanzisha nurseries za kusupport mkorosho wanaweza kupata scions. Scions ni zile vitagaa ambazo unatumia kufanya grafting, kwenda kubadikiza ili uweze kuwa na mti ambao ni wa kisawasawa, unazaa vizuri.
Na hatuwezi kuanza na kiwanda sasa, manake kiwanda tukijenga sasa hakina malighafi, there's no raw material. Kwa hivyo bila malighafi kile kiwanda kitakaa bila kufanya kazi. Kwa
Miaka 20 baadaye, washikadau hawa wanalenga kuandikisha ukurasa mpya wa kuboresha maisha iwapo mipango itakwenda jinsi ilivyo, na kampuni ya Ten Senses ambayo ndio kitovu cha maono haya na utekelezaji watakuwa na kiwanda hapa chini ya miaka 10 ijayo, wakati ambapo korosho zitatokana na miche hii ndio itakuwa almasi ya kaunti za Kilifi, Kwale na Lamu.
ile mipangilio ambayo tumeweka ni kwamba mkulima mkorosho atakuwa anauza direct kwa kiwanda hiki ambacho kitajengwa hapa, na atalipwa immediately, mara tu anapouza korosho zake atalipwa.
Lakini hayo hayatapambauka bila ya jitihada za kuwaelimisha wakulima na kampeni za kuona kwamba kaunti hizi tatu zimebadili maisha ya wakazi wake. Miche hii inatazamiwa kutoa mazao baada ya miaka 3, washikadau wakitazamia kwamba baada ya miaka 5 hivi wataweza kupata mikorosho milioni 5. Francis Mtalaki, KTN.